Yes, bana mwanamichezo pale popote ulipo, mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club almaarufu kama Malaika wa Simba. Malaika wa Simba, zilikuwa siku ikawa miezi, sasa hivi imebaki takriban siku kadhaa na masaa kadhaa. Majigambo bado yanaendelea pande zote mbili, kutokea upande wa Simba Sports Club, lakini kutokea kwa Dar es Salaam Young Africans. Wao wanasema kwamba wanajivunia nyie kwenda kuchezea Guantanamo Bay. Kwa kuwa mmewacheka wao hawajaingia robo finali, basi hasira zao zote zinaishia kwenu. Je, nyie kama Simba Sports Club mmejipangaje?
Sisi tumejipanga kama michezo mingine ambayo tunayocheza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kwenda katika mchezo wetu. Huu mchezo wetu ni mchezo muhimu sana katika michezo ambayo sisi Simba ni michezo muhimu sana, kama ni mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 3. Ni mchezo ambao tunauhitaji, iwe mvua iwe jua, ni lazima hiyo mechi kwetu iwe katika mikono yetu. Haijalishi ni kitu gani ambacho kitatokea katika nchi hii au duniani. Yaani labda tu niseme uhitaji tunaohitaji sisi hiyo mechi, yaani hata kama ikitokea vita nchi hii, sawa, hata ikitokea vita nchi hii au ikitokea vita kubwa duniani, sawa, lakini bado sio mechi Simba tunahitaji, tunacheza na pia tunashinda.
Tunacheza?
Tunacheza lakini pia tunashinda.
Unataka kusema uteja wa kufungwa mechi 6 mfululizo zinakwenda kutamatika?
Zinaenda kutamatika kwa sababu za msingi, na ndio maana nimesema kwamba hatuwezi kukubali kuruhusu kufungwa mara 7, tunaita ni 7. Yaani tunafungwa mara 7 mfululizo na Young Africa. Sasa kama tutafungwa mara 7 mfululizo, unategemea kwamba tutakuwa na kauli ipi ya kusema kwamba sisi na Yanga ni watani au sisi ni dabi ya Kariakoo? Mimi niseme kitu kimoja. Ni kama ikatokea, sijui, maana mpira ni mchezo ambao ni mchezo mchafu sana. Na Simba na Yanga, mara nyingi Yanga anatufunga kwa kupitia michezo michafu ambayo inachezwa nje ya pitch ya uwanja.
Kwa mnahisi mmejipanga kuwakabili kote kote?
Na ndio maana nimesema kwamba tumejiandaa vya kutosha, labda wale wachawi. Unajua shida kubwa Simba, kuna wachawi wasaliti ambao waliokithiri. Kuna wasaliti wengine ambao ukiwaona kama mitume, ukiwaona kama mashehe kumbe mashehena.
Shehe?
Umeona eh? Yaani kuna viongozi, kuna watu pale Simba ukiwaona kama mashehe kumbe ni mashehena. Mwingine ukimuona kama Yesu mtakatifu kumbe Yesu mtakabifu. Kwa hiyo kama hao watu hawatakuja kubadilika katikati ya game, basi nikuhakikishie Simba tunaenda kushinda kwa kishindo. Kwa hii Yanga hii, kwa hii Yanga hii, Kwa hii Yanga hii wanacheza yani kama wamekula vipolo.
Pacome.
Sawa, wanacheza kama wamevimbiwa vipolo. Mimi nikuhakikishie kabisa kwa hii Yanga wanaenda kufa kifo kibaya sana na Simba Sports Club.
Wao wamesema hao mechi yenu hata hawaiwazi, yani wao wanajua muda wote mkija kichapo kinatembea.
Wako sahihi kwa sababu jeuri wanayo, kwa sababu wametufunga mara 6 mfululizo. Ni lazima watakuwa na jeuri. Lakini kumpiga mtu yani kwamba mara 6 mfululizo sio shida ya kuendelea kuvimba. Tambua aliondoka kwenda kujirekebisha changamoto zake, wapi alikosea. Umempiga mara ya kwanza, umempiga mara ya pili, ukampiga mara ya tatu, ukampiga mara ya nne, mara 6. Sasa ni mara ya 7 tunatimiza wiki moja. Haiwezi kuja kutokea katika historia ya ardhi hii ya Tanzania kwamba Yanga akamfunga Simba mara 7 mfululizo. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea, na sidhani kama itatokea. Na kama ikitokea, labda mimi nisiitwe malaika wa Simba.
Lakini wao wanasema uwanja wa Guantanamo Bay ambao ni wa Zanzibar New Amaan Complex kwamba hamna uzoefu nao na mkienda pale huwa mpate matokeo, ndio wanachojivunia zaidi.
Sasa tunaposema wao wana uzoefu gani? Kama wangekuwa na uzoefu wangefuzu kwenda robo finali. Mbona wanaitwa sasa hivi wanaitwa Mwaka Kakundi?
Nasikia mnaita siku hizi nane nane.
Ndio maana kwambiaje wanaitwa Mwaka Kakundi aka nane nane Mwaka Kakundi. Kwa hiyo kama wao kweli wanasema si gereza la Kwantama, si Kontama, sijui ni gereza ambalo lina mlango mmoja tu wa kuingilia, ina maana kumbe watu nao pia wameingia nao pia mlango nao pia umefungwa.
Hata wao wameshindwa kutoka.
Sio eh? Yaani unajua kuna maneno mengine watu wanayazungumza pasipo kuyatafakari. Sawa, huwezi kusema kwamba Ule uwanja ni sawa na gereza la Guantanamo, sijui kwamba ile gereza lina mlango kuingilia tu. Sasa kama nyinyi hilo gereza ndio gereza ndio mmelijenga, mbona mmeshinda kuvua kwenye robo finali? Alikuja National Ahly hapa, Alikuja National Ahly.
Itakuwa ipoteza ufunguo.
Haya, alimfanya nini?
Chupu chupu kidogo aache mapo.
Chupu chupu, alafu ikawaje? Akatoka, si ndio hivyo?
Draw.
Maana alitoka kwenye ile gereza ile, si ndio hivyo?
Lakini wao wanasema toka Guantanamo Bay imeanza, wao aliotoka kwenye ile pale top 5 au kwenye top 10 ni Al Ahly peke yake.
Sasa Al Ahly hajatoka. Sasa Simba ndo tunaenda kumtoa, sawa? Yaani kama wao wanajiita ndio wenye gereza, sasa sisi manyampala. Sisi ndio manyampala. Sawa? Sisi ndio manyampala. Wao si ndio wamejenga, sisi ndio manyampala, ndio tunaishi pale gerezani.
Wameenda kuwaonyesha ubabe.
Sasa tunaenda kuonyesha na kuadhirisha kwamba nini tafsiri ya nyampala katika gereza. Nyampala, wewe ni askari magereza. Nyampala akiwa na power wa kutosha, askari magereza pia anakuwa ni mdogo kama Pluton. Nyampala ndio mwamba katika misingi ya gereza. Sasa niwaambie, nape taarifa kina Ally Kamwe. Nampa taarifa Ally Kamwe. Sawa. Hii nampa taarifa na pia nampa onyo. Nampa onyo kabisa Ally Kamwe. Hatambue kwamba hanaenda kukutana na manyampala katika hilo gereza. Kwa hiyo hajiandae kisaikolojia kupata aibu. Kupata aibu. Sawa. Na mimi Ally Kamwe nimhakikishie hakitoa hata sare.
Akitoa?
Mimi nimhakikishie Ally Kamwe tarehe 1 sio mbali. Tukizungumza tarehe 1 leo tarehe 18. Sawa, sio mbali. Nimwambie kabisa Ally Kamwe, yani kwa ile gereza lile nikiwa mimi nyampala, hakitoa hata sare. Sare tu akitoa sare, mimi nitakuwepo pale Zanzibar. Hiyo tarehe 1 nitakuwa naangalia mechi pale pale, watu wa Yanga wanikamate, wasinirudishe nani huku Dar es Salaam, wanidumkizie pale katikati pale, pale Kiswani, pale Nungwi pale, pale wanidumkizie pale nife.
Wakudumbukize?
Yani wakitoa hata sare, yani Ally Kamwe kabisa namwambia Ally Kamwe, nampa kabisa fursa, anidumbukize kwenye bahari pale katikati ya bahari, ili kwamba mimi nirudi nikiwa marehemu. Sare tu akitoa sare.